Kwa mkoa mzima ameleta takriban trilioni 11.4, lakini hapa kwetu karibu bilioni 14 kama alivyosema Mheshimiwa DC. Ni fedha nyingi, na baada ya mkutano huu nitakwenda kuona baadhi ya miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa awamu yake hii ya nne ameleta fedha nyingi na of course miradi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo jamani, kwa haya aliyofanya na wewe kusema kwamba hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, maendeleo ndio tunayatafuta kwa ajili ya watu wetu. Watumishi mmeletwa hapa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kazi hiyo, kusukuma mbele maendeleo ya Wanakigoma. Na maendeleo hayawezi kuja hivi hivi bila juhudi za wale ambao wanatakiwa kufanyiwa maendeleo na wale ambao wanajitahidi kuhamasisha masuala ya maendeleo. Huwa nazungumzia swala zima la diplomasia ya uchumi. Hapa tuna wachumi, tuna wanabiashara wako hapa, wataalamu wa biashara wako hapa, wataalamu wa utalii wako hapa, na kama nilivyoongea na Kigoma Vijijini, ningependa kwa kweli kujua habari ya kilimo biashara hapa ikoje, habari ya mifugo biashara ikoje. Wewe mtumishi wa serikali ambaye umeletwa hapa unahusika na mambo ya kilimo, umemwezeshaje yule mkulima wa kawaida kujua umuhimu wa kuwa na kilimo biashara? Wewe kama sio mambo ya mifugo umekuja hapa, umetumia elimu yako namna gani kuhakikisha kwamba unahamasisha mifugo biashara? Umemkuta mzee Siro anafuga kuku wawili wa kienyeji. Wewe ambaye ni bwana mifugo unajua kuku wa kienyeji sasa hivi ni biashara. Umefanya bidii gani ya kumwelewesha yule mtu uliyemkuta hapa Kigoma mjini, kumwelewesha ajue habari ya kufuga kuku kibiashara? Asiwe anafuga kuku kwa ajili ya kusubiri wageni wakija achinje yule kuku. Au unafanya bidii gani ya kumfanya huyu aweze kufuga ng'ombe, kama ni ng'ombe aweze kufuga ng'ombe kibiashara? Kwa hiyo niombe wale wataalamu wetu ambao wako hapa. Afisa kilimo najua yupo. Yupo afisa kilimo? Naomba uje huku mbele. Afisa biashara yupo? Asante. Afisa uwekezaji yupo? Au biashara na uwekezaji? Sawa sawa. Njoni huko mbele niwaulize maswali, nione mnasaidiaje wana Kigoma katika kuleta maendeleo. Bwana Kilimo. Bwana Kilimo ni yupi? Unaona gani hapa toka umefika Kigoma mjini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Octavian Moshiro, afisa kilimo.
Sisikii vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Octavian Moshiro, nina muda wa miezi 4.
Asante sana, asante sana. Tupigie makofi. Swali lako kama ulivyolielewa sasa kwa muda huo mfupi uliofika. Tunazungumzia habari ya kilimo biashara. Ni la msingi sana. Kote nilipopita nimesisitiza sana swala la uwekezaji. Na uwekezaji sio mpaka watoke nje. Uwekezaji tunaanza na sisi watumishi wa serikali. Na maana klipu zangu nazungumzia swala la kuwa mtumishi wa umma ni lazima uwekeze kwenye kilimo, kwenye chochote. Ni jambo la msingi. Lakini ili manispaa yetu iweze kuendelea lazima tutafute uwekezaji. Mimi na wewe ambao tumeletwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna kila sababu ya kuona tunatafuta uwekezaji. Uwekezaji unaweza kuwapata kwa namna yoyote ile. Ukiingia kwenye Google search unaweza Google ukapata mtu ukamuinfluence kwa ajili ya hilo. Lakini wataalamu wetu wa uwekezaji kwenye plani zetu za ardhi, nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja kutoka China, anasema tukipata square kilomita 10,000 tuko tayari kuleta Wachina kwa ajili ya kilimo cha mihogo. Kwa hiyo ni swala ambalo mnapokuwa mna plani matumizi ya ardhi kama manispaa, si kama eneo la kutosha, basi ni vizuri kuwa kuna plani kwa ajili ya kuweka investment, jambo la msingi. Na nikawa natoa mfano mzuri tu kwamba familia zetu, kama huna chochote mfukoni, pia heshima inapungua. Uongo huo?
Sana uwekezaji. Swala la biashara ni la msingi sana. Swala la utalii ni mambo ya msingi. Tukizungumzia utalii, manake ndio fedha. Mtalii akija hapa anaacha dola. Kwa hiyo wanawezesha haya mambo ni sisi watumishi wa serikali. Lakini kukumbushana ni jambo la msingi pia. Wewe umeletwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kigoma jiji, unafanya nini kuwasaidia watu wa Kigoma jiji wawe na maendeleo? Unatimiza wajibu wako? Swala la msingi sana. Ukiwa mtumishi wa umma lazima uheshimu umma na lazima uwapende, upende hiyo umma, na umma hiyo ndio inakuwa mshahara. Kwa ndugu zangu, wakati mwingine sisi watumishi wa umma huwa tunajisahau sana. Ni swala la kukumbushana. Najua mnatimiza wajibu wenu, lakini kama mkuu wa mkoa lazima niwakumbushe. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu ameshatimiza wajibu wake. Tumeona vyeo vimetolewa, ajira zimetolewa, mishahara imeongezwa. Yeye kama mkuu wa nchi ameshatimiza wajibu wake. Sisi watumishi wa umma tuna kila sababu ya kutimiza wajibu wetu. Ndugu zangu, nilikuwa nazunguka kwenye manispaa yetu. Mimi kila asubuhi lazima nifanye mazoezi. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Nilianzia leli, nikakuta nikipita kwenda kule kanisani uchafu, nikipita popote uchafu, nyumba mtu mbele ya nyumba yake kuna uchafu. Nikamuuliza mkurugenzi, kuna nini? Sema kuna sheria zipo. Nikasema je, kama sheria zipo mnatumia sheria zenu? Kwa sababu mtu yeyote akiingia hapa Kigoma akazunguka haya maeneo ataona viongozi hatuwajibiki. Lakini kimsingi inaonekana hata wananchi wenyewe wachache hawataki kuwajibika. Hivi wewe nyumba yako, mbele ya nyumba yako kuna uchafu, unategemea nani aje akuondolee uchafu? Hivi wewe unajua una takataka, unashindwa kuwa hata na debe kwa ajili ya kuhifadhi uchafu? Hivi wewe una duka lako, mbele ya duka lako unaona una uchafu, unashindwa kusafisha usafi, unasubiri mtu mwingine aje akusafishie. Kwa hiyo nilizungumzie hili kwamba heshima ya binadamu yeyote ni usafi, na usafi unaanza na wewe kwanza mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, nilikuwa naambia viongozi wenu, Mheshimiwa DC na mkurugenzi, kwamba nitazungumza baadaye na nitaelekeza, lakini wao nawapa maelekezo kwamba kila siku ya Jumamosi mwisho wa wiki kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usafi ufanyike. Naomba mnipigie makofi. Na kama mimi nitakuwepo mwenyewe, kwa sababu na mimi naishi kwenye jiji hili, kwenye mji huu, tutakuwa pamoja kufanya usafi. Lakini hii ya mkoa mzima, naangalia changamoto zilizopo ya mkoa mzima, tutasema baadaye. Lakini kuna maeneo ambayo huwezi kufunga. Kwa mfano kwenye visima vya mafuta huwezi kufunga, hospitali huwezi kufunga, lakini maeneo ya maduka na maeneo mengine siku za Jumamosi lazima tutoke wote, na kutoka wote ni pamoja na watumishi wa serikali. Itakuwa ni aibu sana raia wa kawaida aliyekuajiri anafanya usafi, wewe nyumba yako haifanyi usafi. Wote tufanye usafi. Mheshimiwa DC, nafikiri umenielewa vizuri. Makofi hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waheshimu sana, sitaki hoja wengine wanasema unaondoka bwana Sirro bwana. Mimi ni mpole na naheshimu sana kama unatimiza wajibu wako. Narudia, mimi ni mpole sana na mstaarabu sana kama unatimiza wajibu wako. Lakini kama ni mtu mzima hujitambui, nifanyeje? Chama chetu nifanyeje? Narudia, wewe ni mtu mzima hujitambui, nitakusaidia uweze kujitambua. Naomba tupigiane makofi. Ndugu zangu, tuna changamoto kidogo ya uhalifu. Mmesikia kidogo Kibondo, tena maandika gazeti moja mpaka nimeona kichefuchefu, tunasema wamempiku Sirro, sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nikasema hivi, wao wamenipiku, mimi nitawapitia, au sio? Huku ziwani kwetu, ziwa letu lina tabu kidogo.
Jana juzi nilipokuwa nafanya mazoezi nilipita Kibiriza, Kibirizi. Kwa hiyo nikapita nikapata ile barabara haipitiki, basi vijana wakanikaribisha, nikaingia kwenye mtumbwi. Nikamwambia bwana, vipi, mbona muda mrefu sasa mzee? Shida tu hapa, mambo hayaeleweki haya. Nikapiga kasia na nini. Akaniambia sasa shilingi ngapi? 1000. Nikampa 5000 na kurudi 5000. Sasa mzee, shida nyingine sasa mzee, huko hakukaliki huko. Kwa nini hakukaliki? Mheshimiwa DC, hao watu wajukuu zangu wanajua kuzungumza kweli. Akasema kwani unafikiri bwana, huwa wanafuatilia? Hawafuatilii huko, tunapigwa kila siku na majambazi. Lakini kimsingi inaonekana tuna taabu kidogo. Wavuvi wetu wanavuka maeneo ambayo mipaka yetu wanaingia mpaka Kongo. Tumelizungumza ndugu zangu wana Kigoma, tutaona namna ya kulishughulikia. Ndugu zangu, leo mimi nimekuja kujitambulisha kwenu. Nipo ndugu yenu na ofisi ile ya mkuu wa mkoa kama nilivyosema awali ni ya kwenu. Kuna changamoto yoyote, njoo tukae tuzungumze. Kama ni kahawa tutakunywa kahawa pamoja, kama ni chai tutakunywa chai pamoja. Lengo kuu ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi Novemba, niwaombe sana ndugu zangu, amani na utulivu ni jambo la msingi. Mheshimiwa Rais amezungumzia uhuru wa mtu, haki ya kupiga kura ni jambo la msingi sana. Tujitahidi sana kuona tunachagua viongozi wazuri kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Tusiangalie vitu vingine, tuangalie huyu nikimchagua atatusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Ni jambo la msingi. Mimi ningependa kesho na kesho kutwa siwe tunataka Kigoma ni mwisho wa reli, tunataka Kigoma iwe mwanzo wa na mwanzo wa reli ni maendeleo yetu. Tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanakuwepo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana. Waheshimiwa wa chama tawala niwashukuru sana, vyombo vya dola niwashukuru sana, watumishi wenzangu wote niwashukuru sana. Tunawajibika kwa kweli kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, maendeleo mbele, na wimbo wetu ni maendeleo mbele. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni.
Makofi.